Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kuunga mkono mabadiliko ya katiba kupitia ripoti ya BBI kama njia mojawapo ya kuboresha masuala ya taifa. Akizungumza bungeni, Rais Kenyatta ametaja hatua hiyo kama njia bora zaidi kuwaleta Wakenya pamoja. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Kufika kwa Rais Uhuru Kenyatta katika majengo ya bunge kulitoa nafasi ya Rais Kenyatta kutoa hotuba kwa mabunge yote mawili. Rais Kenyatta akitumia fursa hii kupigia debe ripoti ya BBI bungeni.
Major changes are needed to our constitution and other laws so as to lay the foundation for the prosperous future that we seek. As a people, we must seize this constitutional moment, as I have said. Like Moses in the Bible, who sat at the top of Mount Nebo and saw the future that the people of Israel were about to cross into the promised land, I too have seen our future.
Rais Kenyatta akiwataka Wakenya kuunga mkono mabadiliko ya katiba ili kutatua mivurugano ya kisiasa ya kila msimu wa uchaguzi mkuu.
We made the right decisions at this moment, that we chose unity over division, that we dreamt of and birthed a happier, more harmonious and prosperous nation. Kenya, honorable members, is greater than any individual.
Naibu Rais William Ruto, kinara wa ODM Raila Odinga na aliyekuwa makamu wa Rais Kalonzo Musyoka nao wakifika bungeni kuhudhuria kikao hicho muhimu kwa taifa. Kilele cha siku kikiwa uzinduzi rasmi wa kanuni za kudumu za bunge kwa lugha ya Kiswahili. Bunge likitakiwa kutumia lugha ya Kiswahili katika mijadala ya kila siku ya Alhamisi. Huku Rais Uhuru Kenyatta akitaka makubaliano katika ripoti ya BBI, sasa kizungumkuti ni kuyaleta pamoja makundi yote ambayo hawakubaliani na ripoti hiyo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.